Unampenda lakini haoni thamani ya upendo wako. Unamjali na kumthamini sana, lakini bado anakudharau na anaona ni mtu ambaye hauna thamani. Acha utumwa wa mapenzi. Karibu ndugu mtazamaji wa Samngax TV, ninayo furaha kwa namna unavyoendelea kuungana nami kwa kutazama videos mbalimbali pamoja na masomo mbalimbali ambayo tunaweka humu. Mungu akubariki sana. Support yako imekuwa ni kubwa sana kwangu kiasi kwamba hadi sasa kufikia idadi ya subscribers 1700 plus si jambo dogo, ni kazi kubwa sana ambayo ndugu mtazamaji unaendelea kuifanya. Mungu akubariki sana. Karibu tena leo kwa wakati mwingine tunapokwenda kuangalia somo zuri sana, namna ya kuvunja utumwa wa kimapenzi. Mapenzi ni hisia nzuri sana kwenye huu ulimwengu ambazo zinatuunganisha na kutuweka pamoja na watu mbalimbali, lakini pia ni hisia ambazo zinaweza kukupatia furaha na amani ya kiwango cha juu sana. Lakini licha ya hayo, ni hisia ambazo zinaweza zikakuachia maumivu, makovu na machozi yasiyo na mfano kwenye maisha yako yote. Ni ngumu sana kuwa na furaha ya kweli inayotokana na mapenzi, hasa ikiwa uko kwenye mahusiano na mtu ambaye si sahihi kwako. Na mara nyingi ikiwa unampenda mtu ambaye hauthamini upendo wako, wengi huwa tunaingia kwenye hali ya kuanza kupambana, ya kuanza kukimbizana. Unapambana ili uweze kupata upendo wake, unapambana ili angalau uweze kupata meseji yake. Lakini kadri unavyoendelea kupambana ili kupata upendo wake, ndivyo unavyoendelea kupoteza heshima yako, ndivyo anavyoendelea kukudharau, lakini ndivyo ambavyo unaendelea kupoteza thamani yako. Ambaye unampenda sana toka moyoni, unamjali na kuthamini na kumthamini kikamilifu, lakini kadri unavyoendelea kumwonyesha ni jinsi gani unamjali na unampenda, ndivyo anavyoendelea kukudharau, ndivyo anavyoendelea kukuona ni mtu ambaye hauna thamani kabisa. Huo ni utumwa wa kimapenzi. Na leo hii nimekuandalia hatua za msingi za kuweza kuondokana na huo utumwa wa mapenzi. Namba 1. Jambo la kwanza la msingi ambalo unapaswa kufanya ili kuondokana na huu utumwa wa mapenzi ni hili: usiutoe upendo wako bure. Narudia, usiutoe upendo wako bure. Maana yangu ni hii ya kwamba mtu yeyote ambaye tuseme uko naye kwenye mahusiano, hakikisha wewe usiwe ndo mtu ambaye unafanya kila kitu kwenye hayo mahusiano ili mahusiano yaweze kuendelea. Hakikisha kwamba na yeye analipa gharama, kuna mambo na yeye anafanya ili mahusiano yaweze kwenda. Kwamba wewe usiwe ndo mtu wa kufanya kila kitu, kila kitu. Kama ni message wewe ndo kila siku asubuhi umeamkaje, wewe ndo kila mchana wewe ndo. No. Ifike wakati jaribu kurudi nyuma kidogo, mwachie gap ili na yeye awe na sehemu ya kufanya kwenye hayo mahusiano yenu ili mahusiano yaweze kusonga mbele. Na ukifanya hivyo kwa sehemu fulani, anaweza ndipo atakapoona kwamba huyu mtu naye kumbe anaijua thamani yake, na ikiwa anajua thamani yake, basi na yeye ataanza kushiriki kwa ajili ya kufanya mahusiano yaweze kusonga mbele. Na matokeo yake sasa, wewe hautakuwa ndo mtu wa kujibembeleza kila siku, wa kujikomba komba, au mara ujibu message zangu, mara hunini, kwa sababu na yeye tayari kuna sehemu anafanya. Kwa hiyo usiutoe upendo wako bure bure. Hakikisha huyo ambaye uko naye kwenye mahusiano na yeye ana majukumu fulani anafanya ili mahusiano yaweze kusonga mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo unaweza ukafanya ni hili: mweke wazi ajue ya kwamba yeye sio ndo kila kitu kwako. Afahamu ya kwamba unaweza kuishi bila yeye, lakini pia una uwezo wa kuishi ukiwa naye. Unajua kwenye huu ulimwengu kwa asilimia kubwa ukihitaji watu wa kuheshimu, ukitaka watu wa kuheshimu, waonyeshe ni jinsi gani unaweza kuishi bila wao. Kwa hiyo akijua ya kwamba kuna uwezekano wa wewe kuishi bila yeye, kuna uwezekano mkubwa akaanza kuiona thamani ya upendo wako, tofauti na mtu ambaye anaona ya kwamba huwezi kuishi bila yeye, kwamba yeye ndo kila kitu kwako, kiasi kwamba anaweza akakufanyia vyovyote anavyoweza, vyovyote anavyojisikia, kwa sababu anajua kwanza ni mtu ambaye hauna pa kwenda.
Kwa hiyo muweke wazi, nawe pia usiwe tegemezi kwake, kwamba sio lazima yawe sehemu ya siku yako ndo siku yako iweze kuwa nzuri. Sio lazima awe sehemu ya maisha yako ndo mambo yako yaweze kwenda. No, acha hizo. Jaribu kuwa we mwenyewe, jaribu kuishi we mwenyewe. Usimfanye yeye kuwa ndo kila kitu. Akijua hivyo kwamba una uwezo wa kuishi bila yeye, automatically ataanza kukuheshimu na ataanza kuiona thamani ya upendo wako, na mwisho wa siku mambo yatakwenda sawa sawa. Hilo ni jambo la pili. Mfanye ajue ya kwamba unaweza ukaishi bila yeye na unaweza kuishi ukiwa pamoja na yeye. Tatu, ni gumu kidogo, lakini ni la msingi sana endapo ukilizingatia. Ni hili: kuwa tayari hata kuvunja mahusiano ikiwa hauthamini upendo wako. Kwamba ikiwa upo kwenye mahusiano ambayo unachukuliwa si kitu, ambapo upendo wako hauthaminiwi, ambapo unadharauliwa, kuwa tayari hata kuvunja mahusiano kuliko kuendelea kuvumilia hizo disrespect, kuendelea kuvumilia hizo dharau ambazo mwisho wa siku zinapoteza heshima yako, zinapoteza ustaarabu wako na thamani yako pia inapotea. Hii ni ngumu kidogo, lakini ni ya msingi sana kwa ajili ya ustawi wako, kwa ajili ya heshima yako na kwa ajili ya kulinda thamani yako pia. Kwamba mtu anapoona ya kwamba uko tayari hata kuondoka kwa kushindwa kuvumilia dharau ambazo zinaendelea, automatically ataanza kuuthamini upendo wako na kuona ya kwamba we ni mtu ambaye unajitambua, ni mtu ambaye unaijua thamani yako. Na ikiwa unajua thamani yako, automatically na wao pia wataanza kuiona thamani yako, kwa sababu mara nyingi thamani za watu huanzia ndani mwao. Ukiwaonyesha watu ni jinsi gani unaijua thamani yako, automatically wataiona thamani yako na watakuheshimu, hawatakuchukulia poa tena. Kwa hiyo hatua ya tatu na ya msingi zaidi ambayo unaweza ukafanya ni kuwa tayari kuchukua maamuzi magumu, hata kuvunja mahusiano kuliko kuvumilia. Usimuonyeshe sana ni jinsi gani unampenda, ni jinsi gani unamjali na kumthamini. Kuna watu mara nyingi sana wanapokuwa wanaonyeshwa mara kwa mara jinsi gani wanapendwa na wanathaminiwa, mara nyingi huwa wanaingia kwenye hali ya kuona kama ni vitu ambavyo wanastahili kufanyiwa, na wanajiona kana kwamba wenyewe ndo wana hadhi ya juu zaidi kiasi kwamba inawapaswa kufanyia hivyo, na matokeo yake wanakuwa wanakuchukulia poa wewe unayefanya hivyo. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi usionyeshe sana, usionyeshe mara kwa mara ni jinsi gani unampenda, ni jinsi gani unamthamini, ni jinsi gani unamuelewa. Matokeo yake ikiwezekana, baadhi ya vitu hebu jaribu kufanya kwa siri. Kuna kauli moja nyingine huwa wanasema kwamba kama unang'ata na kupuliza hivi. Kwa hiyo kama unamuonyesha hivi kwamba unampenda, unamhitaji, lakini wakati mwingine kama unamuonyesha kwamba it's okay na kuhitaji, lakini hata kama hautakuwepo naweza nikaishi. Ukitaka kuondoka pia unaweza ukaondoka. Kwa hiyo unaweza ukawa unampenda, ukawa unamjali na kumthamini sana, wakati mwingine unaweza ukafanya kwa siri, angalau asiwe anajua wazi, kiasi kwamba sasa ifike wakati yeye aanze kuutafuta upendo wako, kwamba awe na shauku, anatamani na yeye aweze kupata upendo wako. Automatically atakuheshimu na atakuchukulia mtu wa thamani sana na mtu wa maana sana kwenye maisha yako, tofauti na ambavyo unaweza ukawa unamuonyesha kwa uwazi kabisa ambavyo anaweza akakuchukulia poa, akuchukulia kama ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo tano ni hili: usiwekeze nguvu nyingi sana kwenye habari za mahusiano. Badala yake acha naye awekeze nguvu kidogo ili mambo yaweze kwenda. Yaani sio wewe ndo unafanya kila kitu kwenye mahusiano, wewe ndo unawekeza muda mwingi sana, unawekeza nguvu nyingi sana. No, no, no. Mpe nafasi na yeye aweze kuwekeza nguvu yake, aweze kuwekeza muda wake ili mahusiano yaweze kwenda mbele. Unajua mahusiano naweza kusema ni kitu ambacho ni cha watu wawili na sio cha mtu mmoja. Sasa ikiwa mahusiano ili yaweze kwenda yanategemea upande mmoja, mwisho wa siku ndio hivyo yanakuwa boring, lakini pia ndio hivyo upande mmoja utakuwa unaonekana kama ni mtu ambaye hauna thamani, ni mtu ambaye hauna heshima, ni mtu ambaye wa kuchukuliwa poa. Lakini ukiwekeza nguvu kidogo, alafu ukaacha nafasi ili mwenzako naye aweze kuwekeza nguvu kidogo na muda kwa ajili ya mahusiano yenu kuweza kwenda mbele, automatically mtakuwa mna ile wanaita mutual relationship ya kwamba kila mtu ana contribute kufanya mahusiano yaweze kwenda. Na ikiwa wote mtakuwa mna vitu mnachangia ili mahusiano yaweze kusonga mbele, automatically mtakuwa na mahusiano yenye furaha, mahusiano yenye amani ambayo wote kwa pamoja mnafurahia umoja.
Wenu. Kwa hiyo jambo lingine ni hivyo ya kwamba usiwekeze nguvu nyingi sana kwenye habari za mahusiano, basi mwache mwenzako naye awekeze, na wakati mwingine jaribu pia kuwekeza nguvu kwenye mambo mengine yaliyo ya msingi zaidi ya kiuchumi na masuala mengine, na kupunguza nguvu katika masuala ya mahusiano. Jambo la sita, epuka kuwa tegemezi kwake kihisia. Mara nyingi tumeumizwa sana na watu ambao tumekuwa tukiwategemea sana kihisia katika mfumo huu, ya kwamba ili niweze kuwa na furaha, ili mambo yangu yaweze kwenda, ili siku yangu iweze kuonekana ni nzuri, basi lazima yeye awe sehemu ya maisha yangu kwa hiyo siku. Na ikitokea hajawa sehemu ya maisha yangu, automatically nakosa amani, nakosa furaha na vitu vingine. Shida ni nini? Ni kwa sababu umejitoa wewe mwenyewe kuwa tegemezi kwake kwa masuala ya kihisia, na unapokuwa tegemezi kwake ndivyo anavyoendelea kukutesa zaidi. Kwa hiyo achana na habari ya kuwa tegemezi kwake kihisia. Matokeo yake, tafuta vitu vingine ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa na furaha, ukawa na amani, na siku yako ikaenda hata yeye asipokuwepo. Kwa hiyo usipokuwa tegemezi kwake kihisia, automatically utaonekana ni mtu ambaye una thamani kubwa sana, kwa sababu haumtegemei yeye, kiasi kwamba awepo au asiwepo bado maisha yako yanakwenda sawa sawa. Na jambo la saba na la mwisho, jambo la saba na la mwisho ni hili hapa: achana na habari za kutafuta kuthibitika kwake. Narudia, usitafute kuthibitika kwake. Katika mfumo huu kuna mambo inawezekana ukawa unayafanya, na inawezekana labda ukawa umezoea kwamba hadi yeye au hadi wao wakwambia kwamba hapo umefanya vizuri, basi ndio uone kama kweli umefanya vizuri. Hadi upate ushauri wao, basi ndio uone kana kwamba ni kweli jambo limekwenda vizuri. Sasa achana na hiyo habari ya kutafuta kuthibitika kwao. Matokeo yake wewe mwenyewe uwe ndo mthibitishaji wa mambo yako. Jiamini na jikubali ya kwamba kitu fulani ninachokifanya ni sahihi na kina kiwango cha juu. Usitafute sana kuthibitika kwao ya kwamba hadi wao waje wakupongeze, hadi wao waseme fanya hiki basi ndipo uweze kufanya. Nimekutana na marafiki zangu wa kike kadhaa, wamekuwa wakijisifu sana ya kwamba kuna watu wameachana nao, walikuwa nao kwenye mahusiano alafu mahusiano yakavunjika, na anasema ya kwamba wale watu bado wanakuja wanawaomba ushauri wao, na hicho kitendo kinawafanya wao wajione kama ni vichwa fulani hivi, wanajiona kama ni watu fulani ambao wana akili, watu fulani kama wana thamani kubwa, kwa sababu wanakwenda kuomba nini? Wanakwenda kuomba ushauri. Lakini hata hivyo pia ni wastue tu, msidanganyike. Wanaume sio wajinga kiasi hicho. Ukiona mwanaume umekata kabisa mahusiano alafu bado anarudi kwako kama kuomba ushauri na nini, tambua kuna kitu anakitafuta, na ipo siku utanasa kwenye mtego wake. Kwa hiyo achana na habari za kuthibitika kwake, achana na habari za kujikomba komba kwake. Jikubali, jiamini, simamia mawazo yako na maamuzi yako wewe mwenyewe, songa mbele na maisha yako. Ni hatua 7 za msingi ambazo ukizingatia zitakusaidia sana katika kuondokana na utumwa wa kimapenzi, kuondokana na ile hali ya kujikomba komba kwa mtu kisa unampenda alafu unadharauliwa, unanyanyaswa, vitu kama hivyo. Wakati mwingine ifike wakati uvae ujasiri ya kwamba anapohitaji kuondoka mwache aende. Mwache ajue kabisa ya kwamba furaha yako wewe haitegemeani na yeye. Ajue kabisa ya kwamba unaweza ukaishi na ukawa na furaha kabisa bila yeye kuwepo. Usimruhusu kabisa akacontrol maisha yako, akacontrol furaha yako, kwamba yeye ndo anaweza akaamua kwamba sasa uwe na furaha au sasa uwe na maumivu au sasa uwe na wakati gani. Usiruhusu hicho kitu. Jaribu kuwa ni mtu ambaye unajitegemea kwenye maisha yako, unasimama mwenyewe. Na always mtu akijua hivyo ya kwamba unaweza ukaishi bila yeye, automatically atakuthamini, atakuheshimu na kuona ni mtu wa maana sana ambaye akithubutu kukupoteza automatically anaweza akakuta huko na mtu mwingine tena, ambao mwisho wa siku maumivu makali atakuwa upande wako. Ukijikubali automatically tutakukubali. Niahidi ndugu mtazamaji wa Samngax TV ya kwamba baada ya kutazama hii video hautakuwa mraibu, hautakuwa mtumwa tena kwa habari ya mapenzi kama ambavyo tumeizungumzia. Niandikie kwenye sehemu ya comment hapo, nitapata maoni yako, lakini ikiwa kuna ushauri wa namna yoyote, kuna point zingine za kuongezea, basi unaweza ukatuongezea ili watu wengine tuweze kujifunza kutoka.
Kwako. Mungu akubariki sana kwa vile unavyoendelea kunisapoti, na ikiwa bado huja subscribe ni wakati wako sasa, bonyeza hayo maandishi mekundu ili nawe tukiweka video uwe wa kwanza kupata taarifa, na matokeo yake tuungane wote katika hii safari ya kuondokana na utumwa wa kimapenzi. Asante sana.